Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV? Ebana, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. Ebana, moja kati ya story kubwa nafikiri utakuwa umeshawahi kukutana nayo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ni kuhusiana na story ya Mama Dangote, tunamfahamu kwa jina la Mama Sandra. Ameamua kuchomoa betri, yani ameweka wazi kuwa Mzee Abdul Jumaa Isaac sio baba wa mtu mzima Diamond Platnumz, yani namzungumzia Nasibu Abdul Diamond, bali baba halali wa Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Salumu Aidi Nyange. Ebana, hiyo ni kauli ambayo ameitamka Mama Dangote au tunaweza kumuita Mama Sandra kwamba Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, japokuwa yeye ndo alimuita jina la Nasibu, lakini pia alisema atamhudumia kila kitu, lakini end of the day akaingia mitini. Hayo ni maneno ya Mama Sandra au tunaweza kumuita Mama Dangote. Ebana, kwa sasa inaonyesha Ricardo Momo na Diamond Platnumz ni ndugu kabisa wa damu, na inaonekana walikuwa wanaficha tangia muda mrefu, kwani kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wanaviepuka, lakini end of the day Mama Dangote akaona bora aongee ukweli. Lakini pia kupitia exclusive interview za Mzee Abduli anasema Diamond Platnumz kwa kuwa yeye sio baba yake mzazi, basi asiendelee kutumia jina la Nasibu Abdul Diamond, kwani hilo jina amepewa na Mzee Abduli. Lakini pia tunafahamu kwamba Diamond Platnumz anatumia jina la Mzee Abdul kama baba yake. Bana, mpaka muda huu Diamond Platnumz CEO wa record label ya WCB Wasafi, akiwa na yeye pia ni mwathirika wa hii issue, hajaongea kitu chochote, na watu wengi tunasubiri maoni yake na tunasubiri pia nini ambacho atakiongea baada ya mama yake kumpangua kabisa Mzee Abduli kwamba yeye sio baba yake. Na kuna mengi ambayo yameibuka mitandaoni. Kuna watu wengi wanamtukana sana Mama Sandra, lakini kuna watu wengi pia wanampongeza Mzee Abduli, na watu wengi wanasema yawezekana itakuwa Mzee Abduli alikuwa mtu wa bata. Lakini moja kati ya interview ambazo amezifanya Mzee Abduli anasema kwamba yeye anakubali 100% kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wake kabisa wa damu. Sasa watu wengi tunapatwa mshangao, kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Mama Sandra, Mama Diamond Platnumz pamoja na Mzee Abduli? Na kila kitu tunakifahamu kwamba mama yeye ndo kila kitu, so vitu vingi ambavyo anaviongea mama basi watu inatakiwa wavifuate tu, kwani kama ambavyo ameongea Mama Sandra, basi Mzee Abduli amesema sina namna, itabidi nisalimu amri na nikubali kila kitu ambacho amekiongea mama wa Diamond Platnumz. Bana, lakini pia kupitia video hii nafikiri utamuona baba mzazi wa Diamond Platnumz Mr. Salum Aidi Nyange, rest in peace, baba wa Diamond Platnumz, kwani tayari alishatangulia mbele za haki miaka kadhaa iliyopita. Na tukaona pia sio mbaya, bora tukufikishie hii updates ambayo inaendelea sana kutrendi mtandaoni. Una nini ambacho ungependa kukizungumzia? Nazungumzia kama una maoni yoyote basi unaweza ukadropisha na tutapita nayo moja kwa moja. Nini ambacho ungependa kumshauri Mzee Abduli? Nini ambacho ungependa kumshauri Mama Dangote? Nini pia ambacho ungependa kumshauri CEO wa record label ya WCB Wasafi, lakini pia ni nguli wa mziki wa Bongo Flava East Africa pamoja na nchi ambazo zinaizunguka East Africa. Namzungumzia Diamond Platnumz, lakini kwa sasa tunaweza kumuita Nasibu Salumu Aidi Nyange. Ebana, mi ngoja niishie hapa nisiwe na mengi sana mengi sana na kuachia wewe ambaye unatufuatilia this time around. Lakini kabla sijakuaga ebana, niwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, kozi mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV. Lakini pia big shout out kwa wote ambao mnatumia muda wenu mwingi kufuatilia kila updates, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Lakini niwakumbushe wote ambao ndio mara yenu ya kwanza mnaungana nasi, hakikisha mna subscribe kupitia YouTube channel yetu na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili msipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Ebana, lakini msisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambako tunapatikana kwa jina moja tu la Shafii Da Honest. So mimi na sign out muda huu, tutakutana tena next time kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Ebana, bye bye hivyo.